Taarifa ambayo kama ulikuwa huifahamu basi mimi nikufahamishe ni kwamba leo kikosi cha mabingwa wa kihistoria na zungumzia Yanga watakuwa dimbani katika uwanja wa Azam pale Chamazi, na watakuwa na mchezo wa kirafiki, mchezo dhidi yao na KMKM ya kutokea pale visiwani Zanzibar. Mchezo utakuwa ni wa kirafiki siku ya leo. Sasa ratiba kamili na mengine mengi zaidi ambayo na kufahamisha hapa. Je, ni kina nani ambao wataenda kuweza kupewa nafasi ya kwanza katika kikosi hicho pia cha kwanza cha Yanga? Taarifa zote ninazo hapa tayari zimeshakwisha kuweza kunifikia. Wewe kazi ni kwako tu kuweza kuhakikisha kwamba unanifuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati, kwa sababu bado zipo nyingi zaidi ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha. Muhimu kwanza jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, na nikwambie kwamba upo sehemu sahihi sana Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Follow kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au ni follow kwenye Instagram pamoja na Twitter binafsi. Ukurasa wangu natumia jina la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Mara baada ya siku ya Jumapili Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi yao na Mtibwa Sugar ambao walikuwa wenyeji katika mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Sasa Yanga leo watakuwa na mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu, mchezo mwingine ambao watacheza dhidi yao na Coastal Union, na huu mchezo utapigwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nitaendelea kuweza kukufahamisha taarifa kuhusiana na mchezo huo, lakini Yanga itacheza mchezo huo majira ya saa 1 kamili za usiku siku ya leo katika uwanja wa Azam ama pale Chamazi, mchezo dhidi yao na KMKM, vijana kutokea pale visiwani Zanzibar, na utakuwa ni mchezo wa maandalizi kwa ajili ya Yanga kuweza kujiandaa na mchezo wao wa weekend ama mwishoni mwa juma ambao watacheza siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 katika uwanja wa Mkapa dhidi yao na Coastal Union ya Tanga. Taarifa nilizonazo ni kwamba kikosi kipo vizuri, wachezaji wako tayari kwa ajili ya kuweza kuikabili KMKM katika mchezo huo wa kirafiki siku hii ya leo. Wachezaji ambao walicheza katika mchezo uliopita wana nafasi kubwa ya kuweza kuanza, ama huenda kukawa kuna mabadiliko kidogo katika kikosi kitakachoanza kwa siku ya leo. Kikosi kilichopita, Metacha Mnata ndiye ambaye alikuwa golini, lakini mabeki kwa upande wa kulia alikuwepo Kibwana Shomari, upande wa kushoto alikuwa ni Yasini Mustafa, alafu upande wa katikati wa mabeki kwa maana ya namba 4 ni Lamine Moro, namba 5 alikuwa akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto Mukoko Tonombe, nambari 6 alikuwa akicheza Zawadi Mauya nambari 7, alafu nambari 8 alikuwa ni Faisali Salum Feitoto, nambari 9 ni Michael Sarpong, nambari 10 alikuwa akicheza Carlos Fernandez Carlinhos, huku nambari 11 alikuwa ni Tuisila Kisinda. Wachezaji wa akiba ni Faruku Shikalo, Adeyum Salehe, Abdulaziz Makame Bui, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, Yacouba Songne, lakini Deus David Kaseke, Ditram Nchimbi Duma, wao walikuwa ni wachezaji wa akiba kwenye kikosi cha Zlatko Krmpotić. Leo ataingia kwa staili gani? Kumbuke ni mchezo wa kirafiki, mchezo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ama mchezo wa ligi kuu ambao wataucheza siku ya tarehe 3 ya mwezi huu wa 10 katika dimba la mwezi wa 10, kwa maana siku chache zijazo kutokea hivi leo, kwa sababu ni leo ni tarehe 30, kwa hiyo ni siku chache zijazo, maana yake ni kwamba itakuwa ni siku ya Jumamosi ambapo Yanga watacheza mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi yao na Coastal Union. Hao ndio ambao walianza katika mchezo uliopita, ama wachezaji ambao kocha aliwatumia katika mchezo uliopita. Na sababu za Yanga kucheza michezo mingi ya kirafiki ni kuendelea kuweza kutengeneza utimamu kwa wachezaji kwa maana ya fitness, kwa sababu kuna baadhi ya nyota kama ambavyo unafahamu hawajacheza kwa muda mrefu zaidi, lakini pia lengo lingine la Yanga kuendelea kucheza michezo ya kirafiki katikati ya juma ni kuendelea kuwatengenezea wachezaji hali ya kuweza kujiamini zaidi wanapoenda kucheza katika michezo ya kiushindani, maanake ni kwamba michezo ya ligi kuu. Lakini pia sababu nyingine ya tatu ambazo hizi ni sababu ambazo mimi nafikiri zinawapelekea Yanga kuweza kucheza michezo mingi ya kirafiki ni pamoja na kutengeneza muunganiko wa timu kwa ujumla. Unafahamu timu inavyocheza mara nyingi zaidi wachezaji wanazoeana, wanaelewana zaidi na wanaendelea kuweza kufahamiana, na ukizingatia Yanga na wachezaji wengi waliosajiliwa wapya, hivyo wanahitaji kuweza kutengeneza kitu cha namna hiyo ili muunganiko utakapokuwa umekuwa mzuri zaidi, basi kuwe na kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi na kusiwe na sababu nyingine yoyote ile ambayo inaweza kuweza kujitokeza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo nafikiri zinawafanya Yanga kuwa na michezo mingi zaidi ya kirafiki ili kuweza kuhakikisha kwamba basi mambo yanakwenda vizuri wanapoenda kuweza kucheza katika michezo ya kiushindani. Mchezo utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, uwanja wa Chamazi, hapa hapa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Lakini tajaribu kuweza kuangalia utaratibu hapa kama mambo yatakaa vizuri, basi taona namna ya kufanya matangazo ya moja kwa moja yaweze kukujia popote pale ambapo utakwepo. Lakini pia unaweza kutabiri kwamba je, Yanga kwa jinsi ambavyo unawaona na mwenendo wao, mchezo wa leo tarajie kitu gani ama kipi ambacho wanaenda kuweza kukifanya mbele ya KMKM katika mchezo huo wa kirafiki. Big up kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba iende pia kwenda kwa Elisha Lumwaga pia Julius Senzia, big up sana kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Anasema kwamba tunawakera, ndivyo ambavyo ameandika Julius Senzia. Lakini pia big up sana kwa Samuel Maboto, anasema kwamba hii itakuwa poa sana kuhusiana na La Liga pamoja na GSM kwenye yale makabidhiano ya ripoti ya mwisho. Lakini pia big up sana kwa Ezekiel Edward, anasema kwamba Yanga mbele daima nyuma mwiko. Lakini pia big up kwenda kwa Abdul Mohamed. Na wewe una nafasi ya kuweza kuiandika maoni yako, nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia kumbuka majira ya saa 1 kamili kutakuwa na mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya KMKM kutokea pale visiwani Zanzibar.
Wape salamu.